Alienda kwa carpenter akanunua mbao, misumari.
Wait, wait. So the thing is true.
Akanunua misumari akakuja nazo akaweka hapo. Nikamuuliza hizi vitu zote ni za nini? Akaniambia nataka kutengeneza kitu tu. Nikamwambia sawa. Mi nikatoka nikaenda shughuli zangu. Kurudi napata jeneza imewekwa hapo kwa nyumba.
Hello, what's up, what's up guys, again it's Levyne hapa ndani ya LevyneTV kama kawaida. So guys, today nimekuja hapa kwa hospitali. So I had a incident that Don alihepa kutoka hospitali na alikuwa hapa akiundergo some medical attention. So nimekuja hapa nikapata sister yake ako so confused what's happening. Tumepata Don hayuko hapa hospitali, hatujui ameenda wapi. So I wanted to talk to her nijue maybe venye nikiwa away, maybe Don talked of something yenye alikuwa maybe anataka kusema, na kuna kitu kingine pia ameniambia alikuwa anataka kuniambia cha siri, so ningetaka nijue like what's happening. Kwaje?
Niko poa.
Ukoaje? Kwani hadi sasa hujaamua kujifungua?
Mm-mm.
Hutaki kuonekana sura hadi sasa?
Hapana, sitaki kuonekana.
Mbona hutaki kuonekana hadi saa hii? Me I thought like nikuja hapa nitapata already ushaamua kujionyesha sura watu wakuone.
Hapana, sitaki.
Okay, so Don ametoka huku lini? 'Cause I heard of that story nikaona maybe this thing si real thing, maybe ni kuongea naongea. Alitoka huku lini?
Mimi nimekuja asubuhi, nikikuja kumwangalia nikamkosa. Yes.
Leo ama jana?
Jana asubuhi nikamkosa.
So huko hospitali hamna CCTV? Juu nimeona CCTV zimewekwa huko nje. Then what happened? Si wangemuona wajue venye ametoka kaenda.
Hata mi sikuelewa. Sasa nilijaribu kuuliza nurse mwenye alikuwa hapa, akaniambia ajui venye alitoka. Yeah.
Wow guys, this is so so serious. So Don nilimwacha hapa, alikuwa anapata tiba yake, alikuwa amepona. As I say to you guys, alikuwa na shida hizo lungs zilikuwa zime collapse because of the poison that he took. So we don't know what will happen. Don was supposed to pay 80,000 ndo aachiliwe, na bill ilikuwa inaongezeka kila siku. So tunashindwa kuelewa mbona Don akaweza kuhepa kutoka hapo kwa hospitali. Na there is a story that I heard, sijui kama ni ukweli na maybe ikiwa mbaya tafadhali nisamee, usisikie vibaya, sawa? Yeah, there's a story nilisikia like Don alikuwa amejiundia jeneza. Is that true?
Alienda kwa carpenter akanunua mbao, misumari.
Wait, wait. So the thing is true.
Akanunua misumari akakuja nazo akaweka hapo. Nikamuuliza hizi vitu zote ni za nini? Akaniambia nataka kutengeneza kitu tu. Nikamwambia sawa. Mi nikatoka nikaenda shughuli zangu. Kurudi napata jeneza imewekwa hapo kwa nyumba. Nimuuliza Don, unataka kuweka nani hapa ndani? Akaniambia anataka enda kule maisha, akufe mapema akuje azikwe hapo ndani. Nikamuuliza kama akili yake iko sawa. Akaniambia hivyo ndio nataka. Na hiyo ndio wish yake, na hiyo jeneza ametengeneza. Akaenda akanunua rangi akapaka na akajiandikia hapo rest in peace Don.
Guys, this thing is very very crazy. Hii kitu iko so so crazy. Like Don, hata kuexplain na shida naweza kuexplainia vipi? Unasikia Don alinuanga the coffin, akachukua kwa fundi ikatengenezwa na alikuwa ready for anything. Wacha niulize, was that after amekunywa sumu ama before akunywe sumu?
Before.
So ni kama ni mtu alikuwa amejipanga. And that ilikuwa after the first heartbreak hiyo yenye tulifanyanga na alikuwa anaitwa Dovika ama like ni ili happen after wameachana ama demote.
After sasa walikuja kwanza waka argue, wakakosana.
So like walikosana before ni wafanyie a loyalty test.
Wakakosana, wakakuja wakaniambia hawataki brother yangu. Nikawaambia ni sawa basi, haina shida. Sasa sijui alijua aje tumeongea na wao. Akakuja akaniambia mimi ni msaliti, simtakii mema, sasa ataenda afanye kenye anataka. Yeye akasema yeye hapangwingwi anajipanga. Sasa mi nikaachana na yeye juu yeye si mtoto wa kushinda akibembelezwa.
So like walikosana na Dovika. Ama si Dovika ama ndio mwingine tena?
Mimi sasa huyu hata sijui anakuanga na mademu wangapi. Juu leo utakuja uambiwe huyu ndio girlfriend yangu. Kesho uambiwe huyu ndio girlfriend. Sasa utajua ni nani ndio nani.
So it means like Don alikuwa na magirlfriends wengi wenye julikani girlfriend wake alikuwa yupi. So akakosana, after amekosana ukajua story akakuja kukuulizia.
Eh. Sasa mimi nilikuwa nakuja nikiwa nimekaa kwa nyumba tu nikiwatch, nasikia mlango imebishwa. Nikitoka naulizwa Don ako wapi? Don ako wapi? Sasa hata huwezi jua nani ndio nani.
So guys, I'm shocked. I'm shocked. So I'm shocked. I'm very very shocked. So I'm shocked like Don, the time tulimleta hapo hospitali hakuwa anaweza hata kutembea. Hakuwa anaweza kutembea kabisa. So tulimleta tukamweka hapa kwa bed, akaanza kushughulikiwa, akapatiwa dawa. At least Don akaanza kurudi hali yake ya kawaida. Don alikuwa like hajielewi kabisa. Don alikuwa amepoteza consciousness yake kabisa. So tukamleta tukamweka hapa, after tumeweka tukamwacha hapa, tukatoka. So that day nimekuja kumwangalia hapa was the second day. Nimekuja kumwangalia hapa kujua like Don anaendeleaje, anaendelea kurecover ama vipi vipi. So tukapata like medical bill ya Don ilikuwa imefika 80,000. Don was supposed to pay 80,000 as a bill ya hospitali juu ya medications, chakula na everything na accommodation hapa na kulala bed. So those were for 2 days zenye alikuwa amekaa hapa. So na tukaulizanga Don about the sumu yenye alikunywa na hiyo nini. So mkaona vile kuliendanga. So that day the nurses walikataa like we can't shoot this thing. I tried to talk to them, nienda kwa staff yani nikajaribu kuongea nao nikamwambia kuna kitu tunafuatilia na ningependa sana Don was my friend, at least aweze kuwa vizuri. So na nilienda nikaongea na wao that day, wakaniruhusu nikafanya that thing, but the time ikafika Don alikuwa anafaa kupata medication, so nikatoka. So after nimetoka ndo nilimwachanga hapa, tukamwacha akiwa sawa. So si tulikuwa ukiwa na yeye hapa.
Eh, after venye nilikasirika ilibidi nimerudi.
So unajua the episode kisha niliachanga kama mmekasirikiana na Don, si ndio? What happened?
Niliona nikimwacha hapa peke yake anaweza kuwa depressed sana. Sasa nikaona wacha tu nirudi nimkeep company. But juzi juzi wale mabeshte wake wale wa kuvuta bangi niliwaona hapa, kauliza wanataka nini?
Wale mabeshte wako wenye wanakaanga na wao wamekuja hospitali pia?
Sasa nawauliza mnataka nini hapa? Wakaniambia walikuja kuona Don. Alafu sasa kitu ya kushangaza, wanakuja na bangi, wanakuja kupea Don bangi akiwa hosi.
Wanakuja hospitali na bangi. Kwani madaktari walikuwa wapi that time?
Nurse alikuwa ametoka, wakaingia wakafunga mlango. Sasa unajua doc hawezi jua.
Hey, what kind of friends are that? Like msaa kwa hospitali anataka kurecover alikunywa poison, alafu unatoka huko nje unakunywa na bangi hapa kupatia mgonjwa bangi. What's that? So uliwaruhusu wakakunywa na yeye ama vipi? Ulifanya vipi?
Mi nilipata already akivuta, nilipata already anavuta, nikachukua nikazima, then nikamuuliza ni nini mbaya naye, akaniambia nisimuongeleshe, namsumbua sana
That was Don. Don alikuwa anaongea hivyo.
namsumbua maisha yake, niachane na yeye. Mi nikakasirika, nikatoka, nikaenda nikaambia doc, akakuja na security akatoa hao watu wenye walikuanga hapo, ama mabeshte zake. Don akanikasirikia. Sasa jana asubuhi ndio nilikuja nikamkosa. Sasa sijui venye alitoka. Nikiuliza nurse, nurse ananiambia aliacha akiwa amempea dawa na akatoka, ndio sasa aende shift. Kurudi akamkosa. Sasa hapo mimi hata mimi niko confused, sijui mali yako. Nimejaribu kumtafuta sijamuona, nikaamua acha nirudi hapa nione at least kama maybe amerudi. Nikapata bado hivyo hivyo hajarudi.
Wow, guys, hii kitu ni kigumu sana. Hiki kitu ni kigumu sana. Like understanding this, tumeshindwa kuelewa how this thing happened. Don, mnasikia mabeshte wanatembea nao, maybe the people but like wamlead vipoa wana mislead. These are the guys Don ako hospitali anaendelea kupokea the medical attention, wanakuja hapa kwa hospitali ku make sure like that thing is very very bad. Wase mnakuja na dawa za kulevya, mnakuja kuongezea, maybe that may be the reason as to why Don alifanya hivyo. Then mtu anakuja hospitali na anafanya hivyo. Those are not real friends.
Hao ni friends ambao wanazidi kumpoteza kabisa, na hao ni friends wanazidi kufanya nini. So hao friends uliwajua ni wapi? Unawajua?
Mimi nilikuwa naona wakimkujia kwa nyumba. Sasa ndio hapo ndio niliwajulianga tu.
Hapo ulijuanga hao friends. So I think we'll take an action ya kutafuta those people because that's not bad. Na kaa Don amepotea kutoka hapa, those may be the people who are responsible kwa Don kukosekana hapa. Those are the people who are responsible kwa Don kupatikana hapa. Yeah, so that's a very very bad thing. So that day Don alikuleta juu ama kitu kingine?
Tuliletana juu sana mpaka akajaribu kunipiga. Mpaka akanishika mashati hivi. Anataka kunipiga.
So bad. Don amekuwa so violent. Don amekuwa so violent. Don mtu like nimeshindwa kuelewa. Don, I've been trying my best. Guys, nimetoka kama umewatch the previous episode nime upload hapo leo. Don tulienda na yeye, we were at the same school. So Don, after this thing ime happen, nili decide nikaenda to a police station juu nilikuwa nimeitwa huko niandikishe the story. I went and wrote the statement kwa police station, nikaandikisha kila kitu kwa occurrence book. So kama umewatch the previous episode mnawezaona that nilikuwa huko, niliweka the video hapo mnaweza ona. So nikaandikisha everything so that if anything bad happens, I will be able to say like I reported it na nikasema na imeandikwa. So Don actually was a good guy. Don was a good good guy. Sijui what happened to Don, sijui what happened, sijui influence ilitoka wapi. So acha nikuulize, like wewe unaweza like okay, acha nikuulize, hii ilikuwa amepotea jana, si ndio? Na mmetry like kumwangalia place yote mjue ako wapi ama ako wapi?
Mi nimeenda kwote kwenye najua, kwenye nadhani naweza jua. Nikajaribu kutafuta, nikaulizia, nikaenda mpaka mahali walikuwanga wanakaa na hao mabeshte zake, nikawakosa, hata hao mabeshte wake nikawakosa wote. Sasa nimejaribu kuwatafuta, but unajua siwezi enda kwa police station ati naenda kuripoti. Juu Don na hiyo group yake pia wanatafutwa. Sasa kwanza nataka ni
Wait, wait a minute, wanatafutwa mbona?
wanatafuta juu usiku wanaingia kwa nyumba za watu wanaiba. Sasa watu walienda wakaripoti. Sasa unajua saa hii siwezi enda hapo. Ni kwanza nimtafute, atreatiwe, apone, ndio sasa kama ndio sasa at least tuone kama ataenda huko.
Kila story nyingine. I mean that group si a good group. Kani group ile nimekuwa mkifanya hivyo, that's not a good group.
Sasa hata akiambiwa asikiangi, utashinda ukiambia mtu ako na akili na ako above 18, si mtoto.
Mimi sijajua anything like that. Mimi nimekuwa nikijua Don, like Don is a good guy. I've never known like Don ni mtu wako hivyo.
Alichange kabisa. Juu hata akiambiwa asikii. Mpaka kuna siku alipelekwa ushago. Akaiba kuku, akauza, akarudi Nairobi.
Alipelekwa ushago akaiba kuku alafu
Akauza ndio arudi Nairobi.
wow, guys, these things I know zinawashoka hapo. Mashine, what's happening? Those are some of the things that hata mimi nasikia saa hizi na sikuwa najua. Those are new things na pia mimi sikuwa najua. Nasikia tu saa hii hata mimi zinanishtua. Then vitu pia mimi zinanishtua hapa. Nasikia like Don aliendanga ushago akaiba kuku na zilikuwa huko ndo akarudi tena huku Nairobi. I never knew Don anaweza kuwa that kind of a person. Don was a friend when tulikuwa tunashindanga na yeye na hakuwahi portray that until this time nimemfanyisha a loyalty test na Dovika na wakakosana. That's the time Don amekuwa another different person. That's the time Don amekuwa another different person. So mimi nimeshindwa kuelewa. So guys, nimeshindwa maana narudi huko nyuma, I'm monitoring something here. So that's the time Don ameanza kuwa a different person. I never knew Don to be that kind of a person. Don ni mtu tulikuwa tunaenda yeye church. You won't believe that. Don ni mtu tulikuwa tunaenda yeye church, but ikafika somewhere akakuja akaacha. Ikafika somewhere akakuja akaacha. So maybe amekuwa akicheza these things chini ya maji. Amekuwa akicheza madem chini ya maji, amekuwa akifanya those things zingine mbaya mbaya chini ya maji, ila mimi sikuwa najua anything like that. So nikuulize, na mamako anasema vipi kumhusu?
Mungu amechoka na yeye sana.
Because mamako ndo report that thing to the police station, na maana ikafika huko nikaandikisha.
Sasa atashinda kuambia mtu na mtu asikii. Mpaka hata mama siku hizi ameshikwa na nini? Na pressure. Kila wakati anasema kifua inamuuma. Sasa ni mama sasa pesa mama anatafuta za kulea, za kutulea hapa kwa nyumba. Na zingine anahitaji alipe hospitali kule bili nako nayo. Ama si hivyo atakuja vitu zichukuliwe kwa nyumba zote zikauzwe ndio bili ya NEOC iishe.
Yeah, unajua, you know guys, tukileta Don hapa aliandikisha the things down. So Mama Don maybe ako responsible for kulipia that bill in case Don amehepa. Na maybe nashuku Don amehepa because of the bill. Don, you may be watching this. That's not a good thing umefanya. Kuhepa kutoka hospitali alafu natoka hapo unaenda, that's not a good thing. It's better ungekaa chini ukaa hapo utibiwe umalize. These things tungesolve kama watu wakubwa, and that's why nazidi kujituma hapa. That's why nazidi kujituma hapa so that you can solve these things like kukue poa. The moment unatoka kutoka hospitali ukiepa, that's not a good thing. That's not advisable. Inaharibu everything from the start hadi mwisho. The thing tulikuwa tumeimprove tukaanzisha haifanyi, haitafanya kazi. Sasa unaona sasa tutaanza the story of kutafuta. Maybe tutaanza kwenda kwa police station kureport Don amehepa hospitali. Don amehepa na ako na bill ya 80,000. So bro, that's not a good thing. Kama umesikia this story, maybe uko huko nje, but to reach hapo, ukuje hapa, we solve this thing. Wacha kuleta like pressure kwa familia. Sasa they are so stressed up because of you, and that's not a good thing. You should come here, we sit as big people, we solve this thing out and everything will be back to normal. Sisi inakuwepo, umetoka hapo kaenda. Na some of the friends wenye mnajua mlikuja hapa na bangi mkakuja kupatia Don kwa hospitali, we'll make sure tumewatafuta and we may be capable of doing that ama kumislead na kumwambia hapo hospitali, which is not a good thing. That's not a good thing yenye mlifanya, like misleading Don kumwambia toka hospitali. We know you may be the one who are capable of doing that. You don't kutoka hapa, tulimwacha tukiwa fiti, tukamwambia kae chini, alalelale hapa, atibiwe tibiwe, God will provide a way akuweza kulipa hospitali na atatoka akiwa sawa, na tutoka kuja to solve everything ikuwe back to normal. So inasemekana the time tulitoka hapo kwa hospitali is the time the friends waliingia huku. They did what they did. Unasikia wakamletea bangi, but bahati mzuri sister akuweza kuizima that bangi ilikuwa imemletea. Na umesikia kwa sasa, acha nikuulize, the time Don anatoka hapo ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta chakula nimletee.
Ulikuwa umeenda kutafuta chakula. So the time unarudi ukapata there is no one hapa.
Yeah.
So as I asked earlier, hapa kuna CCTVs, hamku review
Nilienda nikauliza, wakasema wao hata yani ile yenye ilikuwa ina record hakuna hiyo ni camcorder.
a function.
Sasa mimi nikashangaa.
Na wako na wao wako like wanajua what's happening for now, like wanajua Don yuko hapa. Sisi tunaweza kuwa hapa tunasema lakini na tujui mtu hayuko hapa, na wao wajui, like wanajua na washughulike.
Nilienda nikauliza doctor, akaniambia watafuatilia. But
Umetoa any feedback? Wameleta any feedback?
hakuna, mimi nimengoja report mpaka hata nimepeana namba ya simu ni wanipigie, lakini wapi, sijaona.
Wow. This is so sad guys, this is so sad. So guys, this thing inaniuma, so let's do this. Wacha niende nijaribu confirm. I know cause mimi ndo nimefika hapa, sijaenda kufuatilia kitu kama hiyo. Let me go and confirm it, nijue venye kunaenda, nione like kuna a way tunaweza saidiana. So guys, remember to subscribe to LevyneTV, remember to subscribe to BrightonTheePL, remember to subscribe to NGB. So let me make sure ni confirm everything, nijue venye kwa vipi na tujue kwenda vipi. So wacha kwanza niangalie, alafu narudi, sawa? Yeah. Operation kwanza tufike huko tuangalie nini tujue ni aje. Kwanza zima hapo.